Wakizungumza baada ya baraza hilo, vijana hao wamesema watazishauri halmashauri kuwapa kipaumbele vijana waliopo kwenye umoja huo ili kuwajengea uwezo mzuri wa kiuchumi, lakini pia kuhakikisha fedha hizo zinarejea halmashauri na si kupotea kabisa kutokana na kukosa usimamizi mzuri.
Sisi tunachokifikiria sasa hizi ni kwenda kukaa na maafisa maendeleo wa ngazi zote, kwanza kwa ajili ya swala zima la kutoa elimu ili wale vijana waelewe haya mambo, lakini pia hapo mashirika mbalimbali yanayofundisha masuala ya ujasiriamali. Hili ni jambo zuri pia ambalo tunaenda kukaa nao maafisa hao wa maendeleo watoke sasa wafuate vijana hao ili kuwapa elimu ili iwe rahisi kurejesha mikopo hiyo.
Umoja wa vijana wa wilaya ya Korogwe sasa hivi tuna mizinga kama 100 kwa ajili ya kukuza kipato cha vijana. Kwa hiyo tumewatengeneza wako kwa staili ya vikundi. Tuna vikundi vya vijana vimeshaanza kazi ya ujasiriamali na nafikiri kama mlikuwa hapo ndani mmeona kuna mizinga ya madumu.
Kulingana na jinsi baraza lilivyoagiza, kwanza tutafanya kazi ya kuhakiki vikundi na kuwaelimisha kwamba nini maana ya serikali kutenga asilimia 4 kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali kwa upande wa vijana.
Aidha, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, Omar Saidi, amesema jukumu lao ni kukumbusha serikali hususani wataalamu katika kutimiza majukumu yao hususani uzalendo katika kazi zao ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli.
Tunaikumbusha serikali na watendaji, watumishi mbalimbali wa serikali kutoka sekta mbalimbali kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili sasa matarajio yale ambayo Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho ilani yake inatekelezeka, basi anatarajiwa.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Shaibu Akwilombe, ambaye ndiye mlezi wa umoja huo, amewaasa vijana hao kuacha makundi na kuwa wamoja ili waweze kujipatia maendeleo.
Kwa mazingira ya sasa ni rahisi sana kumkuta kiongozi wa umoja wa vijana anamsema vibaya kiongozi wa chama katika mikusanyiko bila kujali athari ambazo chama chetu itazipata kwa kijana huyo kushiriki katika kubomoa taswira njema ya kiongozi wa chama chetu. Kwa tunapozungumza vijana washiriki katika kulinda viongozi wa chama chetu, tuna maana kwamba lazima kijana ushiriki katika kujenga taswira njema ya kiongozi wa chama chetu. Tukifanikiwa kujenga taswira njema ya chama chetu, maana yake tuna watu ambao watapata ujasiri wa kidhamira ya kuweza kukizungumzia chama chetu mahala popote.
Juma Ernest, Tanga Television.